Robert Kibona, ni mkurugenzi wa mahusiano ya taasisi ya Global Education Link na taasisi zingine ambazo ni wadau wa elimu ndani na nje ya nchi. Nashukuru Global Education Link kwa miaka yote 6 ilikuwa ikihudhuria, ikishiriki maonesho haya ya wiki ya elimu hapa Zanzibar, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa za kuweza kwenda kusoma nje ya nchi, na sisi kama Global Education Link tunashiriki pamoja na wadau wetu, washiriki wetu, vyuo ambavyo tunashirikiana navyo nje ya nchi, na lengo kubwa ni kuwapatia wanafunzi, kuwaonyesha fursa za kwenda kusoma nje ya nchi katika kozi mbalimbali ambazo kozi hizo ni kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wenyewe, lakini pia na taifa na serikali ya Zanzibar kwa ujumla. Tunaahidi tu wanafunzi wasijali kuhusu usalama, kuhusu quality ya elimu ambayo wanaenda kusoma nje ya nchi, kwa sababu sisi Global Education Link si tu kwamba tunawasaidia wanafunzi kupata admission peke yake tunawaacha, lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanapata admission kwenye vyuo ambavyo vinatambulika kimataifa, lakini kwenye programs ambazo zinatambulika kimataifa, na programu hizi zinakuwa kwa manufaa ya nchi na wanafunzi wenyewe. Lakini kuhusu usalama ni kwamba wanafunzi tukisha wadahili katika vyuo ambavyo watapendelea wenyewe baada ya kupata ushauri wa Global Education Link, tutahakikisha kwamba tunawasindikiza hawa vyuoni wanapoenda vyuoni, tutahakikisha kwamba wanafunzi wanafika vyuoni wanadahili kwa muda ambao unastahili, tutahakikisha wanafunzi wanapata mahitaji yale ya mwanzo ya udahili wa wanafunzi katika vyuo husika. Na kazi yetu kubwa pia ni kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi hatuwaachi tu baada ya kuudahili, na tunahakikisha kwamba tunaanza kuwafuatilia mwenendo wao wa kitaaluma kuanzia mwaka wa kwanza hadi pale wanapohitimu. Lakini tunaangalia mwenendo wao wa kitaaluma, tunahakikisha wanafunzi wanahudhuria madarasa kama kawaida, tunahakikisha wanafunzi wanakaa kwenye hostel ambazo zimepangwa maalum kwa ajili ya wenyewe kuishi. Lakini tunahakikisha kwamba hawa wanafunzi kwa sababu tuna mfumo sahihi, mfumo tumeshaunganisha system kati ya vyuo ambavyo tunashirikiana wanafunzi ambao wanadahiliwa na system yetu ya Global Education Link. Kwa hiyo wao tuna monitor kuanzia wanapoanza masomo mpaka wanapohitimu. Mwanafunzi leo akaba hata hudhuria darasani hata kwa siku moja, Global Education Link inajua. Kisha jua, lazima tunajua sababu kwa nini hajahudhuria. Lakini pia tunajua kabisa kwamba hata mienendo yao ya kijamii wanapokuwa chuoni, wanapokuwa vyuoni, basi tunahakikisha kwamba tunajua. Na pia wanafunzi wanapopata changamoto yoyote ile wakiwa chuoni, ni rahisi kujua kama Global Education Link. Tukishafahamu kama ni changamoto za kuweza kuzitatua sisi kama Global Education Link na mwanafunzi huwa tunazitatua. Lakini kama taarifa hizi ambazo zinahitaji pia utatuzi, msaada wa wazazi wao, basi huwa tunawasiliana na wazazi wao kuhusu mwenendo wa mwanafunzi mwenyewe, taaluma zao ripoti zao za kitaaluma, lakini kwa jinsi ambavyo wanavyoishi kule vyuoni. Kama Global Education Link tulianza kudahili hawa wanafunzi kuanzia mwaka 2007, na wastani wa kwa kila mwaka huwa tunapeleka wanafunzi nje ya nchi zaidi ya wanafunzi 500 kwa kila mwaka. Kwa hiyo tumekuwa na huduma hiyo tangia miaka 15 iliyopita, na tulikuwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Wanafunzi ambao tunawapeleka nje ya nchi kwenda kusoma, kwa kwamba wanasoma kwa kweli hawajutii, wazazi wao hawajutii, kwa sababu pia hata wanapo graduate, wanapohitimu, sisi ni kazi yetu pia kwamba huwa tuna organize hizo graduation ceremony. Tunafanya graduation ceremony kuwakaribisha wanafunzi ambao tuliwapeleka nje ya nchi, wamesha graduate, huwa tunafanya graduation ceremony kutambua mchango wao katika kuhakikisha kwamba wamepata hiyo elimu ya msingi. Nitoe wito kwa wanafunzi ambao wamehudhuria leo katika maonesho, lakini pia na wanafunzi ambao hawajahudhuria pamoja na wazazi wa wanafunzi, kwamba baada ya maonesho haya ambayo yatahitimishwa Jumapili, kwamba Global Education Link pia tumeorganize maonesho mengine katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwanza kuanzia tarehe 23, 22, 23 tutakuwa na maonesho mengine Dar es Salaam. Tutafanyia pale hoteli ya Sheraton Hotel, tutakuwa maonesho ya siku moja. Baada ya maonesho haya pia tutakuwa na maonesho mengine ambayo tutafanya Arusha. Pia baada ya maonesho ya Arusha tutaenda kufanya maonesho mengine Kahama. Lengo ni hilo hilo kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa na kuwawezesha wanafunzi kujua kupata udahili katika vyuo vikuu nje ya nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Wanafunzi wote, wote ambao wana interest ya kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi, na tayari vyuo vyote ambavyo ni washiriki, vyuo zaidi ya 20 ambavyo ni wadau, ni washiriki wetu nje ya nchi, watahudhuria katika maonesho yote haya ambayo tunatarajia kuyafanya baada ya maonesho haya kama ilivyokuwa. Lakini pia kwa neno moja ya mwisho ni kwamba pia tuna chuo kimoja, chuo ambacho kinaitwa Neusoft Dalian Neusoft University. Hiki chuo ni mahiri kutoka kwa kozi ya Bachelor of Artificial Intelligence. Kwa hiyo Artificial Intelligence ndio kozi ambazo ni mpya katika ulimwengu wa sasa, ni kozi ambazo zinapendelewa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, ukilinganisha na vyuo vya ndani hapa, hamna chuo ambacho kinatoa kozi ya Artificial Intelligence. Kwa hiyo hawa washiriki wenzetu Dalian Neusoft University wamekuja hapa normally kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi hizi fursa na kuwadahili wanafunzi ili waweze kuenda kusoma wakapata elimu ya kuhusu artificial intelligence kwenye chuo hicho husika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi wa Zanzibar. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote ambaye amepata fursa sasa kuanzia leo na anataka pengine kupata huduma au kupata udahili chuo katika vyuo vikuu nje ya nchi kupitia Global Education Link, basi wanakaribishwa katika tawi letu la Global Education Link iliyopo hapa Zanzibar, alipo katika jengo la Thabit Kombo. Wanaweza kaenda pale wakapata msaada wa kudahiliwa katika hivyo vyuo husika. Asante sana.